Haruna mtoto wa Gisenyi, Rwanda. Kichuya sasa anaweka kule, Emmanuel Okwi anajaza ndani kule, Rostan anaitoa, weka ndani kule, weka! Yes! Yes! Ni Kichuya! Yes! Ni Kichuya! Yule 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 Kichuya wa Oktoba mosi 2016, wa Februari 25 2017, anapachika bao la kuongoza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wanapata raha sasa ndani ya uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Tazama drama hii, Pasco Kabombe Rwanda mina Chicken Man anatia huzuni. Scoreboard bao ni moja, Yanga hajapata kitu.
Haiwezekani kakosa kakosa, hakuna hakuna, basi angalau samaki wawili, akikosa hata mmoja japo perege. Inaonekana Kichuya sasa ameshazoea kufunga kwenye mechi za Simba na Yanga, zinaanza kuwa na yeye ni mechi zake, kama ilivyokuwa kwa Tegete, kama ilivyokuwa kwa Mgosi, kama ilivyokuwa kwa Sekilojo Johnson Chambua, kama ilivyokuwa kwa Kibadeni, kama ilivyokuwa kwa kina Manara. Sasa inaonekana ni zamu ya Kichuya na yeye kutengeneza ufalme wa 2007 2008, mechi ya marejeano walicheza wakatoka pasi na kufungana.
Ibrahim Ajib Mwashuya weka ndani kule, Chirwa! It is 1-1. Obrey Chirwa anafanya mzani ubalance uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Utofauti wa dakika 3. Hii ni dabi ya Kariakoo. Amejibu salamu za Kichuya. Mashabiki wa Yanga walioloa wananyanyuka, unapata ladha ama testi ya watani wa jadi. Obrey Chola Chirwa anawanyanyua Yanga, wanapata aweni baada ya kuzimwa na Kichuya.
Jani yale yale, unaweza kusema kwa pande zote mbili sasa mzani umebalance kwa mara nyingine tena. Ulikuwa kama umeyumba hivi, inaonekana jiwe lilijaa upande huku, lakini sasa upande wa bidhaa nako kwenyewe kumeongezeka jambo. Wakati huu kijana Mwashuya akirekebisha kile ambacho alikikosea mwanzo kwa kutoa assist nzuri mara baada ya kupata pasi ile kipasi kutoka kwa Ajibu. Mwashuya naye akaitambaliza chini ile ikamkuta Chirwa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.